Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu wa Vichwa Vikubwa na Mgongo Wazi, Omar Kaiza Omar, ameiomba serikali pamoja na washirika wa maendeleo kuwasaidia kwa mahitaji mbalimbali ili kuondoa changamoto zinazoikabili jumuiya hiyo. Kauli hiyo ameitoa katika maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi yanayoadhimishwa ulimwenguni kote, ambapo hapa Zanzibar amefanyika Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B. Amewataka wazazi wa kiume kushirikiana na wazazi wenzao wa kike kuhakikisha kulea kwa pamoja watoto wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Na ofisi ni kweli tumeipata alhamdulillah, ambayo lakini bado tuna changamoto nyingi sana, changamoto nyingi sana tena nyingi. Kwanza ikiwemo kuhusiana na mambo mazima ya vifaa tiba. Na ukiangalia kwa sasa hivi jumuiya kama jumuiya haina kitu, tunaendesha kwa sisi wenyewe viongozi. Mnaowaona mule wote wanakaa mule, halipishwi hata shilingi, lakini wanahitaji kula, malazi ya kulala, lakini kwa sasa hivi jumuiya haina hata shilingi. Kwa hiyo ipo haja ya sisi viongozi, katibu, mwenyekiti, mshika fedha na viongozi wengine wateule, tunashirikiana kuendesha hili gurudumu, tunachangishana kwa pesa zetu wenyewe ili mradi tu kuendesha hawa mama. Madamu tumelikubali hili, basi biidhnillahi Allah anaweza akatulipa, kwa sababu tokea mwaka 2018 tuko katika jumuiya, lakini tulikuwa hatujapata ofisi, tunahangaika umo umo mpaka alhamdulillah juzi mwezi wa 5 ndio tumepata ofisi hii, lakini bado vile vile changamoto zipo. Mimi nilikuwa naomba kama wadau wapo wajitokeze kuweza kutusaidia kupata ofisi, wasione kwamba ndio tumepata kila kitu. Ofisi ipo, ni ofisi tu, lakini haina huduma yoyote.
Akisoma risala, katibu wa Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu wa Vichwa Vikubwa na Mgongo Wazi, Hussein Mohamed Saleh, amesema licha ya chama kuwa na changamoto mbalimbali zinazowakabili, pia imeonekana kuwa wananchi bado hawana uelewa juu ya tatizo la maradhi hayo, hivyo wanahitaji kupewa mafunzo mbalimbali ili wafahamu kiundani ugonjwa huo pamoja na athari zake.
Hawajabahatika kupata mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, na wale ambao wamepata, kwa sababu unaweza ukazaa mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi leo, ukazaa na mwingine, ukazaa na mwingine. Ili kuzuia hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe kama ni serikali, tunakuomba utupelekee salamu zetu kwa viongozi wa serikali na wadau binafsi kuliona hili suala kama ni suala ambalo linahitaji msaada ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Bado suala kabisa kabisa ndani ya visiwa vyetu, sijui tuseme sisi wazazi kwamba linadharaulika au hawalijui. Kwa hiyo chama kama chama tumekamia kuweza kutoa elimu ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, mjini na vijijini, ili kuzuia mzazi mpya kuzaliwa. Wazazi walio wengi, narudia tena na saa zangu, hususan kwa watoto kama walio hapa mbele yetu, wanafunzi wetu hawa ambao ni wazazi watarajiwa kesho, hawa watakuwa wamama. Tunakwenda vipi kuwazuia ili wasipate mtoto mwenye kichwa kikubwa ama mgongo wazi?
Kwa upande wa wazazi, wamewataka wazazi wenzao wenye watoto wenye ulemavu wa aina hiyo wasiwafiche ndani na wahakikishe wanapatiwa tiba stahiki na haki zao za msingi ili waepukane na unyanyapaa.
Samu ipo kidogo, kuongea haongei, lakini nawashauri kama mtu atakuwa na mtoto wa design kama hii, tunawaomba wasiwatenge wake zao wala wasiwape talaka wake zao. Mimi na mwaka 9 kama alivyozungumza kuingia 11 tena huo malikosea, nilisema mwezi wa mwaka 11. Nipo nayo watoto na tunaenda vizuri tu.
Mimi nashauri kuanzia sasa watoto wenye ulemavu kama ule au mwinginewe, watu wasione aibu wawatoe nje ili waonekane wapate kusaidiwa, wasiwafiche tena, hakuna aibu ya Mungu.
Katika maadhimisho hayo ambayo kidunia hufanyika kila ifikapo tarehe 23 Oktoba ya kila mwaka, ni mara ya kwanza kwa Zanzibar kuadhimisha siku hiyo kwa maandamano ya ufunguzi wa ofisi ya nyumba ya kuhudumia wagonjwa inayojulikana kwa jina la Nyumba ya Matumaini.
House of Hope. Uzinduzi wa nyumba hiyo ulifanywa na mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo.
Watu wenye vichwa vikubwa na wenye mgongo wazi ambao wanahesabika kuwa ni walemavu wamepatiwa huduma za kutosha katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, na hili ni jambo la kulipongeza kwa serikali yetu kwa sababu ni hatua kubwa. Napenda nishukuru pia kwamba hadi sasa tuna jumuiya na tuna umoja wetu ambao unaweza kusimamia mambo yetu. Hadi sasa tuna ofisi ambayo inaweza kuwakusanya watu wengine na kuwahudumia na kupunguza mzigo wa hospitali. Nimepata malalamiko yenu na maombi yenu kwamba moja ya jambo ambalo linawapa shida ni ardhi ya kujengea ofisi yenu itakayokuwa na ukubwa unaostahiki na facilities zinazohitajika. Mnahitaji eneo kubwa litakalokuwa na mambo mengi sana ndani yake, na nataka nikuhakikishieni leo nikifika ofisini nitamwandikia barua waziri wa ardhi kumueleza jambo hili na kumuomba atafute ardhi kwa ajili ya kuwapatia eneo mtakalojenga ofisi yenu. Imani yangu ni kwamba mtakapopata ardhi ambayo itakuwa imetengwa maalum kwa ajili yenu, na nataka nikuhakikishieni kwamba serikali yetu ni serikali sikivu, na hili jambo watalisikia na watalitilia maanani.
Maadhimisho ya watu wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi yameadhimishwa kwa maandamano yaliyoanza Nyumba Mbili kupitia Mwanakwerekwe, Mchina Mwanzo na kumalizia katika ofisi ya nyumba yao ya matumaini iliyopo Nyumba Mbili Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B.